Lazima ujiheshimu. Huwezi kupewa kazi ya nchi alafu unaishi kihuni huni. Sasa kazi za uhuni, mabarabara yako tele, nenda kafanya uhuni wako kule. Kwa hiyo nchi zote zina miko. Hapa sasa hatuna. Wameacha Arusha, hawakuweka mingine. Wameacha miko ya Arusha, hawakuacha mingine. Sasa ni holela tu, ovyo tu. Ovyo kabisa. Sasa tunataka kiongozi wetu anayekerwa na hilo. Tunataka mtu ambaye hilo linamkera, na akituambia kwamba linamkera, tukimtazama usoni tuamini. Maana sio mtu atuambie linakera sana, lakini kimtazama huyu. Saa inakwenda. No problem. Mwaka jana nilitembelea Marekani kule. Akanikaribisha kwenye chakula cha jioni Gertrude Miller. Akanikaribisha kwake. Kama mnavyofahamu yuko pale anafanya kazi ya kina mama kwa United Nations. Akanikaribisha kwake, akakaribisha na jamaa wengine. Yuko mama moja anatoka Uganda. Katika mazungumzo yule mama ananiambia, mzee, mimi niko nafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tulipokuwa katika jumuiya tulikuwa tunawajua Tanzania. Si lazima watuambie. Sisi wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu. Wakenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao. Watanzania hatujui makabila yao hata kidogo. Ilikuwa ni tofauti ya wazi kabisa. Sisi tunasemana kwa makabila au Kenya wanasemana kwa makabila. Unajua huyu Jaluo, unajua huyu Mkikuyu, unajua huyu sijui Mnandi. Watanzania hapana. Ni Watanzania tu basi. Na nilipokuwa nikiwashawishi Kenyatta na Obote tuunganishe nchi za Afrika Mashariki. Safari moja tumekaa Nairobi, naambia hivyo, nyinyi mna matatizo ya makabila. Hapo mna makabila Wakikuyu, Wajaluo, Wanandi, sijui nani. Na nyinyi Kenya na Uganda mna matatizo ya makabila. Sisi hatuna. Tukiungana hivi nchi hizi zikawa moja, ukabila wa Kenya utapungua, ukabila wa Uganda utapungua. Kwa nini? Kwa sababu katika nchi moja hivi ya East Africa, Wakenya mtajiita Wakenya, mkitutazama hivi Watanzania mkaanza kuzungumza matatizo yenu. Sasa mnasema tuna matatizo, mnatafuta mchawi. Mchawi yule mtamtafuta kwa Watanzania au mtamtafuta kwa Waganda. Nyinyi mtajiita Wakenya. Hamtayatafuta kwa Wakikuyu na Wajaluo, hamtajibagua hivyo. Ndani ya federation hamwezi kujibagua hivyo. Mkajiita sisi Wakikuyu, sisi Wanandi, sisi wa Meru, hata kidogo. Mtakuwa sisi wa Kenya, mbona Watanzania hawa wanatuonea onea humu, wao wanapata mambo sisi hatupati. Mtakuwa wa Kenya ndani ya muungano. Na Waganda mtakuwa hivyo, mtakuwa Waganda ndani ya muungano. Wote kwa pamoja. Na Watanzania tutaendelea kuwa Watanzania hivi. Lakini kwenu nyinyi ukabila utapungua, Uganda utapungua, Kenya utapungua. Mkiwa nje ya federation, mbaki peke yenu, mtazungumza ukabila wenu tu. Hili ndilo nilianza nalo niliposema Zanzibar sasa hivi. Wanasema sisi wa Zanzibar. Sawa sawa. Maana wamo ndani ya muungano. Ndio. Wamo ndani ya muungano. Kwa hiyo wanaweza kusema sisi wa Zanzibar. Nyinyi hapa mumo ndani ya muungano.
Kwa hiyo wende wazimu hapa wanasema sisi Watanganyika. Nje ya muungano hamsemi. Nje ya muungano mtasema sisi Wasukuma, sisi Wanyamwezi, sisi Wazaramo. Sasa huyo mama anasema mwaka jana niko pale tunakula, akaniambia hivyo ndivyo tulivyokuwa. Nikamwambia mama, tukiendelea Tanzania kama tunavyoendelea sasa hivi hatutakuwa hivyo. Tutakuwa sawa sawa na nyinyi. Tutakuwa sawa sawa na Uganda, tutakuwa sawa sawa na Kenya. Kwa sababu wameanza kuzungumza watu makabila. Zamani makabila Tanzania tunazungumza kama utani tu, nawaambia wewe Mnyamwezi, wewe mtani wangu basi. Lakini sasa makabila yanaanza kuzungumzwa kama sifa, sijui sifa gani. Na watu wote waliofilisika sera kichwani. Mtu akishakuwa kesha filisika anatafuta legitimacy, uhalali. Kama hawezi kujihalalisha kwa Utanzania, atajihalalisha kwa ukabila, atajihalalisha kwa Utanganyika, atajihalalisha kwa Uzanzibari, atajihalalisha kwa udini, atajihalalisha kwa mkoa. Hawa ni watu waliofilisika. Sasa leo tunazungumza ukabila. Tunataka rais wetu. Kwa Tanzania haiwezekani. Haiwezekani upate rais ambaye hana kabila. Utampata wapi? Anasema wewe ndio huna kabila. Hatuwezi kuwa na rais ambaye hana kabila. Atakuwa na kabila. Hatutamkataa mtu kwa sababu ya kabila lake. Kumbe tufanyaje? Lakini hatutamchagua mtu kwa sababu ya kabila lake. Hatuwezi kumkataa mtu kwa sababu tunasema fulani tunaona anazo sifa za kuwa kiongozi wetu, lakini bwana Mkara. Mkara, sifa zote anazo, lakini sasa jamaa Mkara. Hatutafanya hivyo. Hatutamkataa mtu kwa sababu ya kabila lake. Mkifanya hivyo mnafanya dhambi kubwa. Lakini haifai vile vile kumchagua mtu hana sifa. Hana sifa. Leo anasema mimi safari hii bwana huyu tu. Nini? Kabila letu bwana. This is nonsense. Kwa hiyo tunataka rais ambaye si mkabila, si kaburu. Si mkabila, si kaburu. Makaburu wa Tanzania ni wale wanajiita wazawa. Makaburu. Mimi siwaonei haya hata kidogo, ni makaburu. Kwa sababu kama una mawazo yale yale kama ya kaburu wa South Africa, ila tofauti yako ni kwamba ni mweusi, ni kaburu tu. Wazungu wa South Africa tulikuwa hatuwapingi kwa rangi yao, tulikuwa tunawapinga kwa ubaguzi wao. Hatuwezi kuwa na makaburu hapa alafu tukawaheshimu kwa sababu weusi. Ni makaburu tu. Sasa watu Mkadhani. Mimi naambieni, sije mkabagua Wahindi mnawaita wao. Wao, mnajiita sisi weusi wao. Sasa watu wazima mnazungumza lugha ya kipumbavu namna hii. Tanzania. Tanzania mnadhani kweli ni vile jambo very serious kweli mnawabagua watu kwa rangi za sisi wazawa. Mjiite sisi. Sisi weusi wao Wahindi. Nasema ni ile ile. Usisi ule mtakuta hakuna usisi wote. Nasema mkisha kuwamaliza Wahindi, mtawaingilia Wachaga, mtaingilia Wapare, mtawaingilia. Hamuishi hapo. Tunataka rais ambaye si mkabila wala si kaburu. Tumetikisika hapo kidogo. Lazima tupazibe. Lazima tupate rais anayesema, no, tunakwenda wapi huko? Tunaanza kuzungumza ukabila na ukaburu. Aukemee. Na akiukemea watu wamwamini, waseme huyu inatoka hapa. Hasemi tu kupendeza. Labda niseme hili mwisho, mengine niwaachie, mtaniuliza kwenye maswali. Maana nadhani nimesema kiasi cha kutosha. Tamaliza mengine kwa sentence mbili tatu, lakini hili ni niliwahi kusoma mahala, kwa sababu watu wanajua dunia ilivyo, alafu wanadhani kila mahala ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wanajisemea tu wakati mwingine bila uchunguzi. Kwa hiyo yuko mwandishi mmoja wa Kiingereza, kwa kujua kwamba mimi ni Mkatoliki, basi kaandika tu mahala kwamba mwalimu yule ni Mkatoliki, kajaza cabinet yake amejaza Wakatoliki watupu. Oh, nikaiona ile. Nikamwambia Miss Weekend. Miss Weekend alikuwa akinisaidia. John, mimi sijui dini za watu hawa. Hebu nifanyie uchunguzi. Hebu nifanyie uchunguzi kweli katika cabinet dini zao ziko. Maana sizijui kabisa. Sizijui. Mimi huja kuwastukia, kumbe huyu Mkatoliki au kumbe huyu, wewe sijui. Basi akafanya uchunguzi. Fanya uchunguzi akuta hajui, akataka kumuuliza, akaona afadhali labda aulize ofisini kwa speaker. Ofisini kwa speaker wakasema tunachoweza kusema ni kutaja walivyoapa hapa, kwa sababu wengine walishika misahafu, wengine walishika Biblia, wengine walishika Qur'an. Sasa ile kwangu isingenisaidia sana, kwa sababu wote Wakatoliki na Waprotestanti wote wanashika Biblia. Sasa hainisaidii sana. Kwa hiyo ikanibidi nifanye upelelezi kidogo mwenyewe, nikafanya upelelezi, nikagundua Mkatoliki ilikuwa ni mimi na mwingine nani sijui na hapana, no, hapana, wakati huo ilikuwa mimi na mwingine mmoja na George Kama. George Kama. Na wakati huo George Kama rafiki yangu, yeye amekwisha kuendelea, ana kina mama wawili au kesha acha. Tulikuwa hatujali kabisa dini ya mtu hata kidogo. Hata kidogo. Tulikuwa hatuchagui mtu kwa dini yake. Kwani anakuja kusalisha hapa? Tunataka rais wa Tanzania, tutajuaje kabisa? Hatujali kabisa. Niliwahi kuambia nilipoanza kulizungumza hili, wasema huyu nilikwenda walinikaribisha mashehe wa Zanzibar. Nikafikiri hii niiseme. Niliwahi kuisema na maaskofu Tabora, wakastuka sana maaskofu niliposema nchi yetu haina dini. Maaskofu wakastuka. Lakini nikajitahidi nikawaeleza, wakanielewa, wengine wakaelewa, wengine hawakupenda kuelewa. Basi nikaenda siku moja kwenye baraza la Idi, nikakaribishwa kwenye baraza la Idi Zanzibar pale.
Mashehe wamekaa, nikawa nitarudia ile ile hapa. Nikairudia, nchi yetu haina dini. Astaghfirullah. Nchi yetu haina dini. Watu wetu wana dini, wengine wanazo dini, wengine hawana. Nikawaeleza mashehe wale taratibu taratibu kabisa. Ziko nchi zina dini rasmi, ndio dini ya nchi ile. Uingereza dini yao rasmi inaitwa Anglicanism, na mfalme wa Uingereza lazima awe Anglican. Ndio katiba ya nchi hiyo, ndio dini ya nchi, na huyo lazima awe ndio katiba. Zamani ilikuwa hata waziri mkuu, hata sasa hiyo, sasa wanabadili, lakini hata hivyo ni vigumu. Ni vigumu sijui Mkatoliki, sijui Mhindu, wapi kazi. Ndio rasmi, ndio dini rasmi ya kwao. Ireland pale dini rasmi ni Ukatoliki, na kiongozi wao kwa mujibu wa sheria nadhani lazima awe Mkatoliki. Saudi Arabia ni dini ya Uislamu, lakini si Uislamu hivi Suni. Lazima uwe Suni, sio Uislamu peke yake hautoshi, Suni. Na mfalme lazima awe Suni. Dini zingine zinaruhusiwa, lakini sio dini rasmi. Iran dini yake Muislamu, ni dini ya Kiislamu, ni nchi ya Kiislamu rasmi, lakini sio Suni, Shia. Wengine wanaweza kuruhusiwa, hata wa Suni wanaweza kuruhusiwa. Pakistan Islam rasmi, wengine wanaweza kuruhusiwa, nadhani Suni, Suni ni Suni. Wengine wanaruhusiwa sugua, wengine wengine hata wanajidai, wengine Kadiani, hapana, hakuna ruhusa. Kadiani wa zamani Waislamu, lakini hapana, hapana, sio kwa hapo. Mkafanyia Uislamu wenu huko, sio hapo. Ndivyo zilivyo nchi huko. Tanzania nawaeleza mashehe pale, sivyo ilivyo. Hatuna dini. Kwa maana hiyo, mimi Mkatoliki, lakini dini yangu si dini ya Watanzania, wala si dini ya serikali ya Tanzania, wala si dini ya CCM. Sema nyinyi hapa Waislamu, fine. Tukalikazania hilo, tukalikazania hilo, tukalikazania hilo, nadhani likaeleweka. Likawa limeanza kabisa kueleweka. Lakini mambo haya ya misingi yanataka yasimamiwe katika nchi changa, lazima yasimamiwe. Ukiacha watu wanarudi kule kule kwenye mawazo ya kijinga jinga. Ukabila kama ukabila, sisi bado wakabila sana sisi. Kwa hiyo ukabila lazima liendelee kupigwa vita mpaka life. Halijafa. Halijafa. Ukiwaminya hawa kidogo utakuta ukabila uko karibu pale pale tu. Aliwahi kunitania sijui nani? Aliwahi kunitania, anamtania George kama wamekwenda, nilikuwa nimewatuma kwenda Zaire. Sasa wanarudi. Wanasema ndege ikaanza kuruka ruka. Karuka mara ya kwanza akasema my God, anasema kama my God. Ikaruka zaidi akasema mama yangu wewe. Iliporuka zaidi zaidi akasema mawe. Kwenye hali ngumu, kwenye hali ngumu ya kweli kweli, nyinyi mtasema mawe, ukabila bado. Kwa hiyo ukabila lazima uendelee kupiga vita. Hapana kukaa unasema Tanzania hatuna ukabila. Hapana. Hapana. Watu hawajawa wa Tanzania bado.
Kuendelea. Na watu wana udini udini. Wana udini udini. Kuna watu kabisa wanatamani nchi hii iwe ya Kikristo. Wajinga. Kuna watu wanatamani nchi hii iwe ya Kiislamu. Wajinga. Nasema natumia neno zuri, wajinga, sisemi wapumbavu, wajinga. Tunataka rais wetu akiwa Mkristo ajue hatumchagui kwa sababu ya Ukristo wake. Akuwa ni Muislamu ajue hamtumchagui kwa sababu ya Muislamu wake. Hatumchagui awe rais wa Wakristo wala hatumchagui awe rais wa Waislamu. Na tunataka hilo alijua na alikubali kwa dhati na alisimamie. Kwa sababu ndiye kiongozi wetu. Alisimamie kwa dhati na bila woga. Ndiye kiongozi wetu. Katika nchi changa namna hii ambapo watu haraka sana kukimbilia ukabila, haraka sana kukimbilia udini, tunataka kiongozi wetu awe imara kabisa katika mambo haya. Sasa ningekuwa na nafasi ya kutosha ningezungumza, tunayo matatizo ya uchumi, tunayo matatizo ya huduma za jamii na kadhalika. Sizungumzi hiyo. Nitaacha kiporo. Kwa hiyo narudi pale nilipotoka. Mengine mkitaka nitadili nayo katika maswali na majibu. Kwa hiyo nasema ningependa mjadala wa sasa uwe unahusu mambo hayo. Na yale niliyoacha juu ya uchumi wetu, uchumi wa nchi yetu, juu ya hali huduma zetu, shule. Nilikuwa Mara juzi, mwaka juzi nimekaa na mkuu wa elimu wa mkoa kule, na nanung'unika kwamba nadhani idadi ya watoto wanaosoma inapungua. Akasema mwalimu, hapa Mara sasa hivi ni asilimia ya watoto wenye umri wa kwenda shule ambao wanakwenda shule sasa ni 62. Mwaka jana kwenye Christmas na kwenda, amenikaribisha mkuu wa mkoa Joseph Butiko, amenikaribisha kwenye karamu, kwenye shughuli ya mkoa pale. Anaeleza katika hotuba yake, anasema hii imeanguka sasa ni 40 na kitu hivi. Ni 40 na kitu. Tulifika mahala nadhani katika Afrika nzima tulikuwa literacy ni wa kwanza. 91% literate. Katika hali hiyo sasa tumeanza kurudi. Tunarudi kule kule tulikotoka. Mtakuwa na maendeleo ya watu hata kusoma na kuandika hawajui na mtu hajali. Sasa yako hayo. Juzi juzi nilikuwa nyumbani pale, kitoto kimoja kibinti kina bahati mbaya maskini kinaumwa kifafa, kinaanguka kifafa. Kiko nyumbani kwangu pale. Kina kitoto chake hivi kimeingiwa na kifafa, kipo karibu na ukuta hivi, kimejigonga ukutani hivi, kimeumizwa sana. Alikuwepo mtu amewahi kale katoto amekachukua. Huyu binti watu wako pale wamekachukua, wamekapeleka hospitali. Kamepokelewa, hakutibiwa. Alikuwa hana fedha. Alikuwa hana fedha. Masikini, masikini kabisa. Alikuwa hana fedha. Mpaka dogo kake kakakimbia kwangu, akaja akasema tumekwishampeleka lakini hakutibiwa. Wamempokea lakini hakutibiwa. Amepasuka hapa. Sasa yako hayo, nasema yako hayo mengi ya kuzungumza, lakini
There's always the next time.
there is always the next time.
Yes.
My name is Hannelore Gaddert from German TV and the European Cultural Channel Arte. It's a pleasure to be here, invited at the press conference. Please, as chairman of the South Center, regarding African countries since independence, where do you see still urgent problems which need urgent solutions? You mentioned so strongly corruption, but isn't it also a lack of leadership, a lack of commitment to the people?
Yes, that is true. And really that's what we have to address. There is no way in which we can begin to deal with the problems of Africa without leadership and without commitment. People give the example of the development of the Asian countries. If you go to Asia, one thing which strikes you is the commitment of the state to development. There is a tremendous commitment by the state to development. They are not uncorrupt. But I heard a story that there is a difference between corruption in Asia and corruption in Africa. In Asia, if there is a contract to build a road, that contract might be awarded to the son of the president. In Africa, it might also be awarded to the son of the president. The difference. In Asia, the road will be built. In Africa, it will not be built. So, it's true. Commitment is important. And you have to have a commitment to development. You'll see it in Japan, it is that commitment of the government of Japan to development. Even now, they're a developed country, but there is a tremendous commitment by the state. Don't listen to this nonsense that the state should give up the direction of the economy. It's nonsensical. And we have so many stupid leaders who think you can develop a country, that somehow you can hand over the development of your country to something called private enterprise, unregulated. Unregulated. Unaachia tu basi. Maneno ya kipumbavu. Nani wameacha? Who has done it? The Japanese have not done it, the British have not done it, the Germans have not done it. Huh? They meet, they will be meeting in Halifax in June. They'll be meeting in Halifax. What for? To drink tea? What do you think they're going to do in Halifax? The big seven are going to meet in Halifax. To do what? To discuss how to control the economy. It's not a meeting of bankers, it's a meeting of presidents and prime ministers on the economy. You know? And this ignorant people in Africa are being deceived, you know, don't leave it to the private sector. Where is the private sector? Where is the private sector in Tanzania to which you are going to leave this development of the economy? Where is it? It needs nothing. It needs nothing before you can have it. You see? So you nurse it. This is what the Asian countries have done. And they go on nursing it. So the Japanese did it. Korea. Korea. Tough. Tough. It's only now they're beginning to open up their market. How do you open up your market to big competitors when you have no power to compete with big competitors? This is ridiculous. I mean, it's like, madam, I'm sorry. You know, in the world of boxing, yeah? In the world of boxing, there are heavyweights, middleweights, yeah? Flyweight, featherweight, and although the rules are the same, you put them separately in separate rings. You know, the heavyweights in their own ring, you see, the middleweights in their own ring, you know, You don't put in the same ring a heavyweight and a featherweight. Never. Never. How do you do that? That is murder. It can't be called freedom. That is murder. But that's what the big seven are telling us to do. That Germany and Burkina Faso should get in the same ring. And that is called globalization, freedom, liberalization. This is nonsense. This is absolute nonsense. You protect the weak until they become strong before they can compete. Always. This is the rule. This is the rule everywhere. But our leaders, even if we tell them that, they dare not argue. They can't argue. Wanaogopa. So you can't say no. So one, as you say, one is the weakness, our own weaknesses, the internal weaknesses, and really until we remove those internal weaknesses, we can't begin moving. But the internal weaknesses are not the only problem. The problem is this pressure from the rich that we should open up our markets for competition. I'm told we have opened now here for banking, for instance, banking. Now banking, Tanzania banking to compete with Europe, with the European and North American banking. This is nonsensical. Is NBC free to open a branch in New York? NBC? Can NBC really open a branch in New York? So when you are saying, let's be treated equal, are you really saying that this equality will give NBC an opportunity to open a branch in New York? This is rubbish. Absolute rubbish. So these big banks, they come to Tanzania, I'm told they're beginning to come. And then they find the NBC. They now complain, they're complaining. The NBC is too big, we can't compete for it. NBC big for what Northern Bank? Kabenki gani ka NBC hapa? Nasikia wananung'unika, wanasema hii benki sasa lazima mtupe ruksa tununue matawi yake. Na inawezekana watu wetu wakubali. You see? So, I'm sorry, I've answered your question. But I didn't want to touch that. I did not want to touch that because that's another area where once provoked, I don't stop. So,
We'll take your question, David.
Mwalimu, jina langu David Majebele na miaka 54. Mimi nimepata bahati, mimi mwandishi wa habari wa siku nyingi, Africa Now, New African, African Business. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mimi nimepata bahati ya kupata interview na wewe mara mbili mara tatu. Kitu kimoja ambacho nashukuru kwa mkutano huu ni kwamba miaka yote hii, mwalimu, umeshow your unflinching integrity na patriotism. Kitu kinachonitia wasiwasi ni kwamba wakati azimio la Zanzibar lilipopitishwa, kwa nini hukuprotest kidogo? Jambo la pili, viongozi wa nchi hii wamekuwa sasa wanachaguliwa kiholela. Kwa nini pasiwe na vetting ya vyeo vyote, mabalozi wote, kuonyesha kwamba hawa watu wanafaa kututumikia huko nje? Jambo la tatu, tunasikia sasa viongozi wote wa zamani wanajengewa magorofa na kila kitu kama sehemu zao za pension. Kwa nini mambo haya kama ni kweli yanafanyika wakati hatuna dawa, hatuna madawati, hatuna hela za kuendeshea huduma zingine? Natumaini unaweza kutuelimisha kidogo katika mambo haya. Asante.
Kuna tofauti ya maoni na maswali. Sasa mtu anayetaka kuniuliza swali aniulize swali, nitajibu. Kama maswali yamekwisha, maana naondoka kwenda Butiama leo.
Mwaka 89 mwezi Agosti, wakati mnatangaza kuna uchakavu katika uongozi wa chama, nilikuuliza swali kwamba iwapo wakati ule ulikuwa unaona ni wakati mwafaka wa kuondoka baada ya miaka miwili tu ya kuwa na rais mpya. Ukasema ulidhani kwamba katika kipindi kile rais tulikuwa tumempata alikuwa amekuridhisha kabisa kwamba alikuwa na uwezo wa kubeba kofia zote mbili. Mwalimu, bado nafikiri hivi?
Swali. Sasa rais huyu anayetoka si mgombea.
Asante. Mimi jina langu ni Neli Kidela, natoka Radio Tanzania ama nafanya kazi Radio Tanzania. Swali langu ni kwamba kwa kuwa sasa tumeziona zile nyufa katika nyumba yetu, na wewe ni baba yetu wa taifa, tunaomba ushauri wako kwa chama kinachotawala hivi sasa na serikali kwamba ukionyesha hizi nyufa ili kiweze kujirekebisha pale panapohitajika, ili nyumba yetu sasa ipate kuwa imara.
Hili pamoja na kwamba ni ombi, nitalisemea kidogo, au viongozi wetu au kusema chama chetu ni watu, maana ni watu. Haya ninayoyasema, pamoja na kwamba nyinyi ndio mmenipa nafasi kuyasema, matumaini yangu ni kwamba hamtayafanya siri, kwamba mtajitahidi yajulikane kadri inavyowezekana. Kujibu mama kwa makini zaidi, wanachama wa CCM watafanya makosa. Nimeeleza huko nyuma, nazidi kusisitiza, watafanya makosa wakiwaachia kila kitu viongozi wao. Hawatafanya. Hawatafanya. Kwa hiyo wanachama wa CCM, na kwa sababu tunazungumza, tutakachozungumza ni rais wa nchi yetu, si rais wa CCM. Wanachama wa CCM ambayo watakuwa nafasi katika kujitahada za kuweza kutusaidia nani awe mgombea wao ambaye wanachama wananchi wakipenda atakuwa rais. Wanachama wa CCM na wananchi wa CCM na wananchi wa Tanzania wasiachie mzigo huu, waachiwe viongozi. Viongozi wetu ni wale wanaoutaka urais. Mimi sisemi hivyo kama kwa utani utani, kwa sababu hili ni jambo la nchi. Wanataka urais. Nimeshauri tuache mizengo, tufanye namna ya kumpata mgombea wa CCM. Nikizungumza CCM, nilikuwa nazungumza kama mwanachama wa CCM. Namna ya kumpata mgombea wa CCM iwe open, wazi. Yaani uje, sio utake urais kisiri siri. Useme nataka kuwa rais, alafu uje tukuulize kwa nini. Ndio.
Wanataka kuwa rais wetu. Huwezi kuwa rais wetu kichini chini. Ukitaka kuwa rais wetu sema mimi nataka kuwa rais wa Tanzania. Basi sasa pita pita. Pita pita. Au mimi nataka kuwa mgombea wa urais wa CCM. Basi pita. Pita pita, tukuulize kwa nini unataka. Tukupime, tukuone, tutakuwa na muda mzuri kabisa wa kupima na kuona. Tuulize bwana, tunazo nyufa hizi. Wewe unazielewa? Utatusaidia katika nyufa hizi? Unaona? Utajibu naam, mimi nyufa hizi nazijua moja moja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, moja moja nazijua. Mimi msimamo wangu barabara. Tutakupima. Tutakupima. Halafu hivyo hivyo, Tunawapima, tunawapima, wanapita, tunawaelewa elewa. Hatima yake huko atatokea mmoja huko. Lakini tumepita pita, tumewapima, tumetoa maoni yetu. Nitaka iwe hivyo. Nikamwambia fanyeni hivyo, msiogope. Acha watu hawa wapite pite, wapite pite, wapite pite, wanaotaka kuwa wagombea wa CCM, acheni wapite. Kwa wanachama, mbona kwa madiwani mnafanya? Kwa madiwani sasa mnatafuta maoni ya wananchi. Ya wanachama, nadhani ya wanachama. Ndio, wanatafuta maoni ya wanachama. Hata kwa wabunge, hata kwa wabunge wanatafuta maoni ya wanachama. Sasa kama mmekushaamua kwa madiwani mnatafuta maoni ya wanachama. Kwa wabunge mnatafuta maoni ya wanachama. Kwa nini kwa rais? Rais wa nchi yetu msitafute vile vile maoni ya wanachama. Sasa tafuteni maoni ya wanachama, msilionee haya jambo hili. Oh. Sasa hilo Paulo mmelikataa kidogo. Wamekataa kataa. Sasa wameamua, nasikia wameamua kwamba tachukua kadi, imebadilika kidogo, nachukua fomu. Kwa fomu ya kutaka utajaza nadhani watu 250. Watu wanachama 250, wakisha nikishapata wanachama 250 katika mikoa isiyopungua 10, basi napeleka karatasi hiki. Alafu Central Committee, hii tunazungumza habari ya CCM. Central Committee itakaa itazungumza majina yale, alafu kama yanazidi matano itaya shortlist. Itapendekeza matano kwenda kupeleka kwenye halmashauri kuu. Halmashauri kuu itayatazama majina yale, alafu ikiridhika nayo vema, nasikia ikipenda kupunguza inaweza kupunguza, lakini haiwezi kuongeza. Ndio, kwa sababu ndio unaweza kupunguza, wanaweza wakasema watu hawa walikuwa 10. Sisi tunaona katika badala ya huyu afadhali mngechukua yule mliyemwacha mkamweka hapo. Wanaweza kufanya hivyo. Wanaweza kufanya hivyo. Sidhani kama itatokea, lakini wanaweza kufanya hivyo. Sasa halafu matano haya ndiyo yanapelekwa kwenye mkutano utakao mteua mmoja katika hao. Sasa tuliposikia hivyo tumejaribu kuambia sasa kama hivyo ndivyo inaelekea kwamba siku ya kwanza kabisa ambapo wanachama wa CCM pamoja na wale watakaokwenda kupiga kura na wananchi wote wa Tanzania, maana hamwendi kutafuta kuchagua rais tarishi, mnakwenda kuchagua mtu wa kuwa rais wa nchi yetu. Siku ya kwanza tutakaposikia rasmi ni majina mangapi CCM itapeleka ili mmoja achaguliwe, itakuwa ni siku hiyo National Executive itakapoyatamka. Sasa nimejaribu kuwaomba, nimesema nao wote karibu, fanyeni kipindi hiki kati ya siku ile majina haya yanatangazwa yale majina matano, siku ile yanatangazwa, na siku ile ambapo yatapigiwa kura, tupeni wiki 5 au 6 kusudi wanachama wale watakaokuja kuwapigia kura watafakari, wasikie maoni ya wanachama wenzao, wasikie na maoni ya wananchi, kwa sababu mnakwenda kuteua mtu ambaye atakuwa rais wake, rais wa nchi akichaguliwa. Kwa hiyo msipuuze maoni ya wananchi, wapeni muda, msiwaambushi wajumbe, msiwaambushi. Mnatoka hapa kwenye mkutano wa National Executive mnaingia kwenye uchaguzi, wapeni muda. Nikaeleza sababu mbalimbali za kukataa hilo. Ya kwanza, haitoshi. Ya kwanza gharama. Gharama mwalimu, itakuwa gharama.
Gharama za kufanyaje? Gharama za kwamba kama National Executive itakuwa yuko Dodoma pale. Sasa wakikubali ninavyosema mimi, itabidi waondoke waende kwanza nyumbani, zipite wiki 5 au 6. Baada ya wiki 5 au 6 hizo ndipo waje tena. Kwa hiyo watakuja tena pamoja na wajumbe wengine. Hiyo iko gharama hiyo. Wanaona inawapa matatizo. Sasa watu wazima naona tabu sana kuikubali ile. Kama kweli mnalikubali, maana semeni kwamba hili la wiki 5 au 6 si la muhimu, semeni hivyo, lakini msiseme ni muhimu lakini gharama, kwa sababu National Executive ikutane, watu wazima wanasema jamani, lakini kweli kwa sababu tunakwenda kuchagua mtu ambaye tunataka kumpendekeza kwa wananchi, ni vizuri kweli hawa wagombea hawa wajulikane mapema kabla ya wanachama wetu. Kwa hiyo tuwape wananchi wiki 5 au 6, lakini ziko gharama. Sasa gharama zenyewe ni nini? Gharama zenyewe ni za wajumbe wa National Executive kwenda na kurudi kwao. Sasa madhali mnajua hivi nyinyi watu wazima, waambieni wajilipie. Ndio, kama ama ni muhimu au si muhimu. Kama ni muhimu na fedha hamna, maana chama ni chama. Kama ni muhimu na fedha hamna, waambieni wale, mtazungumza pale watu wazima, mtasema mnajua gharama zake, fedha mnajua tu, lakini jambo hili ni muhimu. Ni muhimu kabisa. Tulifanye, tuwape wanachama na wananchi nafasi wawazungumze hawa kabla hatujachagua. Wangeweza kulipa. Nasema hilo moja ambalo naona nashangaa sana kwamba sababu kubwa nilielezwa hiyo ndio, wala mwalimu usidhani kwamba kuna sababu nyingine, ni hiyo hiyo tu. Jana juzi nikaelezwa nyingine na mkubwa vile vile. Nyingine ya kuchekesha kabisa.
Lakini mwalimu, unajua wewe unataka kipindi kirefu watu hawa wajulikane mapema, lakini wenzetu nao watafanya hivyo hivyo.
Yaani ndio mnasemaje, hawataki wagombea wa CCM wajulikane mapema. Nikasema lakini kusema hivyo, niliwahi kusikia mwana kiongozi wa chama kimoja anaulizwa nini sera ya chama chenu. Huyu mtu nilimwambia, huyu aliyeniambia mkubwa kabisa, nilimwambia niliwahi kusikia kiongozi wa chama kimoja ameulizwa nini sera yenu, akisema
Sera yetu siri bwana, maana tukieleza wataipiku chama kingine kinaweza.
Sasa hii sera ya siri imekuwa jando, maana jando si sera ya siri. Sasa Paul, viongozi wa CCM wananiambia kwamba wanataka wagombea wao wawe siri. Wawe siri mpaka lini? Sasa hilo sasa, kwa hiyo sasa wameamua, nasikia wameamua siku 7, itakuwa ni siku 7 kati ya tamko hili la kwamba watano hao au wane, maana si lazima hao watano, watano au wane ambao National Executive inawafikisha kwenye mkutano mkuu ni hao, basi watatamkwa, alafu baada ya siku 7 wanapigiwa kura. Ndivyo wanavyofanya. Sasa nasema this is a terrible mistake. Paulo, this is a terrible mistake. Kama kuna mjumbe wa National Executive humu wamo, that's a terrible mistake. Kwa sababu msidhani, maana sababu nilikuwa natoa sababu mbili. Kwa kusema tupeni muda, wapeni wanachama, wapeni muda na nchi ipeni muda. Nilikuwa natoa sababu mbili. Sijui zote kama ni halali, sijui wenyewe mtaamua. Nilikuwa nasema hivi, ukivitazama vyama vyetu vya upinzani vilivyo sasa hivi vibovu vibovu, siku CCM watakapomtamka yule kwamba huyu ndiye mgombea wa CCM, huenda wamemtamka rais, huenda wakawa wamekwisha kututamkia rais wa nchi yetu. Sasa watu wasimtamke bila kupatapata kidogo maoni yetu, wasifanye ni jambo lao tu hivi, si lao, ni letu.
Hiyo sababu ya kwanza niliwaambia. Ya pili niliwaambia, pamoja na kwamba vyama ni vibovu, lakini vipo. Ni vibovu lakini vipo. Kama vipo, basi mwanze kujifunza maadili ya kuwa na vyama vingi. Na kama mna vyama vingi, hamtapuuza maoni ya wananchi. Mtasema hivi, Kafu watamweka nani? Watamweka fulani. Fulani hana matatizo. Chadema watamweka nani? Watamweka fulani. NCCR Mageuzi watamweka nani? Najua kwa nini mtacheka, lakini hayo nilikuwa nayasema zamani tu. Nasema lazima mjifunze kusema hivyo. Kwa hiyo mtasema bwana, kama hatukuweka mtu barabara, mtasema hivyo lazima. Lazima. Hamtalifanya jambo lile ni lenu tu la nyumbani tu, kana kwamba mnachagua tarishi pale. Mtasema kama hatukuchagua sawa sawa mtu wa kumkabili huyo fulani, hapiti mtu wetu. Lazima mfikirie hivyo. Sasa nilipokuwa nikisema ndio huko. Sasa matumaini yangu ni kwamba hili la pili sasa, mjumbe wa National Executive, hili la pili sasa mlifikirie, msilipuuze tena. Hili la pili msilipuuze tena. Tazama, mimi sikubali ujinga unaosema tunapeana zamu. Najua sasa hivi hii habari ya zamu, sasa zamu ya Zanzibar imekwisha. Sasa safari hii ni zamu ya bara. Hii zamu imeandikwa wapi? Hii tumeandika wapi? Hivi kweli tungepata Mzanzibar? Nauliza Tanzania tu. Nauliza. Hivi tukapata Mzanzibar? Nimeeleza, nasema tunataka mtu hivi kweli angekuwa anapatikana Mzanzibar? Anazo sifa zote. Ila basi tu ni Mzanzibar. Tanzania ambayo nilikuwa rais wake mimi, nasema tutamkataa pamoja na kwamba anazo sifa zote, lakini tutamkataa maana Mzanzibar au Mkara. Maana vile ninavyosema huwezi kumkataa Mkara kwa sababu ni Mkara, huwezi kumkataa Mzanzibar kwa sababu ni Mzanzibar. Sasa hilo kwangu ni la msingi kabisa. Tutafute mtu mwenye sifa. Tukitokea ni msululu wake, msululu ni wa bara, wa bara, wa bara, wa bara, wa bara. Potelea mbali. Ndio. Tunapeana zamu maana yake. Akitokea ni Muislamu, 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 potelea mbali. Kwani tunataka mtu, kwani tunataka popu hapo? Popu ndio hawezi kuwa Muislamu. Lakini sasa rais wa Tanzania tunaweza kuwa na msururu wa Waislamu 20, hapana maneno. Kuna maneno gani? Hatuna maneno. Tuna vigezo vingine tu basi tutakavyovitumia kumchagua rais. Basi. Sasa hilo nimelijibu. La pili lile nadhani halina haja kujibu.